Subhanallah. Alhamdulillah, sasa hivi ni muda kumpa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Walid Al-Had atupe faida katika hadhara hii, ambaye moja ya ajabu yake kubwa, kila ukimtaja watu wanafurahi. Sheikh Walid, huu wewe uradi unaofanya mimi naomba na mimi niupate. Sababu wewe watu wanakupenda sana bila shaka mpaka nakuonea donge. Mungu akubariki sana. Lakini ndivyo inavyotakiwa iwe, utajwe vizuri na watu. Siku zote mimi nawaambia watu kwamba ajabu ya Sheikh Walid ninavyosoma mimi kwake yaonyesha kila siku anaongeza marafiki 10, anapunguza maadui 10. Ukiwa ni adui wa Sheikh Walid, wewe ndiye adui. Mimi ninavyoitakidi, wewe ndio una matatizo. Ni mtu mnyenyekevu, mtu ambaye ukimuona unapata ilmu, ambayo Mtume Muhammad pale alipoulizwa ayu julasaina khair, ni nani watu wa kheri tukae nao, miongoni mwa hao ni ule yudhakiruka Allahu ru'yatuhu, yudhakiruka Allaha ru'yatuhu, kumuona kwake kuna kukumbusha Mungu. Mmojawapo ni Sheikh Walid na tawadhu yake. Siku zote huwa anajidai hajui, lakini ukiingia hivyo kwa Sheikh Walid utaumia. Mwenyezi Mungu ambarikie sana. Ni fahari yetu, ni furaha yetu. Ni mtu wa ajabu kabisa, ukimuona tu stress zinaondoka. Mungu ambariki sana. Ni hadhara kubwa, nimechungulia kule mpaka nimeogopa. Hadhara kubwa kweli kweli. Mungu atutakabalie wote. Karibu Sheikh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Namwambia shekhe adhana hiyo, anasema twende basi. Na hawa ni watu ambao kwetu sisi ni hoja, lakini alhalimu takfihi alishara wala yahtaju ila alibara. Hadhara ni kubwa, yaliyofanywa ni makubwa, na inshallah tunataraji Mwenyezi Mungu atatulipa malipo makubwa. Hadhara hii ni ya dua. Kwanza namshukuru kakaangu Sheikh Yusuf kunikumbuka na mimi katika hili. Jana alikuja Ustadh Abrahmani akanambia, Shekhe anakuita kesho kwenye dua uwepo. Haya ni mapenzi ya dhati, kwa sababu anajua hapa mtu anaondoka tofauti na alivyokuja, kwa nia yake nzuri, lakini na mapenzi yake. Na hakika inshallah mimi na sote tutaondoka hapa tofauti na tulivyokuja. Neno langu mimi ni moja, hilo hilo nimalize. Tusiache mambo haya kwa sababu ya kukithiri kundi kubwa la kututia motoni. Sasa hivi vikundi ni vingi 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 sana, lakini kuna kundi kubwa mno, kazi yake ni moja tu, baada ya kusoma kumtafuta mtu kumtia motoni. Na adhana hizo zinanishuhudia na wala siogopi kusema hili. Sasa hivi kila atakayepita hapa katika wao, basi anakwambia wale wakiinuka pale wote wanachomwa, na nyinyi mnayaona. Miongoni mwa watu tunaopata tabu sana sasa hivi ni sisi tunaopata bahati ya kupata hivi vipaza sauti na tukasema mbele za watu. Kuna watu maalum wamekaa kazi yao, kitoa salamu tu yeye anakutia motoni kwa uloyasema. Sio akuulize, akusubiri kwa nini umesema vile. Yeye akiibuka tu mtwala wake wewe ni wa motoni, na anajitahidi kundi kubwa lilokuwa mbele yako lisikusikilize. Sasa niwaambie ndugu zangu, tuyashike mambo haya na wala tusirudi nyuma. Kazi ya kuwatia watu motoni ni kazi ya shetani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliogopa hata kuzungumza masala ya watu kuingia motoni. Alielekeza kuna pepo na kuna moto. Chukua hadithi hii ndio nikae chini. Sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mutaingia peponi ila aliyekataa. Wakamuuliza maswahaba, ni nani huyo atakaye kataa? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man aswani faqad aba, na atakayeniasi amekataa. Hakusema wa man aswani dakhala nara, na ndio ilikuwa mukabili yake kisheria kilugha. Man ata'ani dakhala aljannata wa man aswani dakhala nara. Alikuwa asema hivyo tu, si ndio? Si tunatakiwa hivyo kibalaka? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuujua moto na kazi yake yeye ni kuwatia watu peponi, hakusema mwenye kunitii ataingia peponi, mwenye kuniasi ataingia motoni. Kwa kujua tu, kwa sababu kazi ya kuwatia watu motoni ni kazi aliyoichukua ahadi Ibilisi mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hiki cha kuombeana tusikiache. Na unaweza ukasikia watu wanakwambia jiombee mwenyewe. Jiombee, muongo huyo. Hakuna palipokatazwa kumwambia mtu niombee. Watu wanaombeana sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliofundisha watu kuombeana. Ngoja nikusomee hadithi ndogo tu uone kama unaweza kumwombea mwenzio. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Si wote tumesoma madrasa hii. Atakapopiga chafya mmoja wenu asemeje? Alafu mbele waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu yahdi yarhamkallah. Hiyo yarhamkallah hapo ni au wameiona imekuja fi'lu mudhari Unaweza kusema pumbavu zao. Imekuja yarhamukallah, lakini maana yake ni hii ni jumlatun fi'liya, jumlatun fi'liya lafdhan inshaiya maana, ndio maana yake kibalagha kwamba yarhamukallah, Mungu akurehemu. Nani alifundisha hapa kuombeana? Na yule sasa, wa idha qala lahu yarhamukallah falyaqul lahu yahdikumullahu wa yuslih. Ni dua hiyo. Aya hiyo inawezekana upigi chafya huko kwenu, maana kuna watu wameumbwa hawapigi chafya. Chukua hii nyingine. Tunatakiwa mtu akioa tufanyeje baada ya kufungika ndoa tu? Tuseme barakallahu laka wa baraka. Hiyo si dua hiyo Anasema nani? Ni mtu kumwambia mwenziwe. Kwa hiyo masala ya mtu kukuombea kama hivyo, ndugu zetu wamekwenda haji na inshallah haji zao zitakuwa ni mabrur. Wakija hivi, sisi hatutakiwi haraka kuambia vipi, iko wapi kanzu yangu, iko wapi tasbihi, mbona hujaniletea maji ya Zamzam? Kitu cha kwanza mkimbilie alhaji, mwambie niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie dua zote hizi zikubali, zifike sehemu zake. Atujalie kila ambacho kwamba hatuna Atupe chenye kheri na sisi, atujalie kila ambacho tunacho ambacho kina shari na kina muudhi yeye atuondoshee, hata kama tunakipenda. Maana hapo kuna tatizo kubwa. Kuna baadhi ya watu wana vitu hawataki viwaondokee, ilhali ni vibaya, vigonjwa gonjwa vile. Mwenyezi Mungu atuondoshee kila ambacho tunacho tena tunakipenda, lakini hakimridhi yeye na kina shari na sisi. Tuseme amin. Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu huyu ambaye amempa burhani ya kutuongoza wepesi katika kutuongoza, na wale wote wanaomsaidia, na sisi tuliokuwa chini yake, Mwenyezi Mungu atufanye ni raia wema kwa ujumla wa hadhara hii na nyinginezo kama hizi, na baraka ya magharibi hii. Mwenyezi Mungu awasamehe wazee wetu, awalipe mashaka zetu na majirani zetu, tuwe ni wenye kusikizana nao. Wama alaina illa albalagul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.